Mbunge wa jimbo la Jang'ombe Ali Hassan King amewataka viongozi wa umoja wa vijana wa jimbo hilo kuwaandaa vizuri watoto wa chipukizi katika maadili mema, nidhamu, kuwapa elimu ya kuepuka matendo ya udhalilishaji pamoja na kukipenda Chama cha Mapinduzi. Nasaha hizo amezitoa wakati akifungua mafunzo ya vijana wa chipukizi, hafla iliyofanyika katika tawi la CCM Kwali Natu.
Mupokee mafunzo vizuri, musikilize ajenda zote. Nasikia mmefundishwa kuhusiana na udhalilishaji, ndiyo eh? Tuwafundishe wenetu. Tukifundisha somo hili la udhalilishaji, maanake tunawalinda watoto. Inawezekana ikawa mtoto akaharibika kisaikolojia kutokana na tatizo la nini? Udhalilishaji. Na udhalilishaji hauko aina moja. Udhalilishaji unadumaza, udhalilishaji unamtia mtu woga, udhalilishaji unamtia mtu hofu, udhalilishaji unamfanya mtoto mawazo yake asikue, hatimaye anaharibika kisaikolojia, hawezi mbele kule kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo mtaisikiliza. Mnafahamu nini maana udhalilishaji eh? Nini maana yake? Mtaambiwa. Lakini chengine ni lazima muwe na nidhamu. Mtafundishwa somo la nini? Nidhamu. Ni lazima muwe na nini? Mnafahamu maana nidhamu? Nidhamu ni kuwa na heshima, ni kuchunga maadili, kuchunga utaratibu wa jambo linavyotakiwa kufanzwa. Ni sawa eh? Nidhamu, ukiambiwa uamke saa 12 unaamka vipi? Saa 12. Kuingia darasani saa 1, saa 1 uko wapi? Darasani. Umetumwa, unatakiwa uende, huo unaitwa utiifu. Nidhamu na utiifu. Lakini pia tunataka mkifahamu na chama chetu. Mtapewa mafundisho ya chama. Chama hichi ni chama cha wazee wetu. Ndiyo chama kilichotufanya mimi na wewe leo tukazaliwa tukawa wakubwa hapa. Msome kukifahamu chama chetu, muwe na nidhamu, sawa? Na chengine, mkatae kudhalilishwa, kwa sababu nyinyi bado wadogo. Watu wengi wanachukua watu wenye rika lenu kufanya nini? Kufanya udhalilishaji.
Mheshimiwa mbunge amesema chipukizi ndio kitalu cha Chama cha Mapinduzi ambacho hutoa viongozi bora watakaoshika nafasi baada ya wao kuondoka, huku akisisitiza watoto hao kuwekewa rekodi zao.
Kile ndo hichi ndio kitalu cha CCM. Chipukizi ndio kitalu cha CCM. Na nina maana gani? Miongoni mwenu humu ndio watakaokuja kuwa viongozi wa CCM. Wale ambao wameimarika vizuri kwenye kitalu tutatoa, tutakwenda kupanda kwenye bustani yetu ya jumuiya ya vijana. Tukisha kupanda kwenye jumuiya ya vijana, tutakwenda tutaingia kwenye chama na jumuiya mbili ambazo za wakubwa, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya kina mama. Tizameni ajenda za nchi yenu, tizameni ajenda za chama chenu. Vijana mnapokuwa mnapikwa, isiwe ile kizamani. Zamani chipukizi walikuwa wanachezeshwa gwaride tu, wanafundishwa itikadi kidogo. Sasa hivi mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Hatupendi na sisi tuibiwe wanachama wetu kwenye mitandao. Hatupendi kubadilishwa watu itikadi za chama chetu kwa kupitia nini? Mitandao. Sasa hii ndo chipukizi. Kwa hiyo tujipange na hilo na tuwe vizuri. Naanza kuandaliwa kuwa nani? Viongozi. Maana ya chipukizi ni maandalizi ya viongozi.
Nao viongozi wa ngazi ya vijana wameeleza kufurahishwa na kitendo cha mbunge wao kuja kutia baraka katika tukio hilo na kueleza miongoni mwa mada walizowafundisha watoto hao.
Lengo la mafunzo haya yameandaliwa, kwanza mafunzo haya yameandaliwa kimkoa ama ni amri kutoka taifa kupitia Umoja wa Vijana. Kwa hiyo lengo kuu la mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwafundisha vijana wa chipkizi kuhusiana na ukakamavu, maadili na nidhamu pamoja na kujua itikadi ya chama. Hilo ndo lengo kuu la mafunzo haya ambayo yameenda kufanyika siku yetu ya leo katika tawi letu ama katika jimbo letu kupitia tawi la Kwali Natu. Mafunzo yanayohusishwa hapa ni kuwa na nidhamu, kwa kukataa mambo ya udhalilishaji kwa watoto, kujua maana ya udhalilishaji ni nini, athari za udhalilishaji, Pia kwa watoto kuwa na nidhamu na maadili, pia kujua itikadi ya chama, pia kuijua nchi kwa ujumla. Hayo ndo, hizo ni main topic ambazo zilizoenda kuzungumzwa leo ama zilizoenda kufundishwa leo.
Mie ndo kwanza nipo nafasi ya chipukizi, nafasi hizi kwa vijana hawa kwa sababu wao ndo wajenzi wa baadaye wa taifa. Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha hapa walivyokuwa wadogo, baadaye ili tusije kupata kazi kubwa katika kwenda kuwafundisha. Wanapokea vizuri kwa sababu itakuwa so kwa leo tutapa kwa kipindi fulani hivi. Wazazi wajitolee na wao katika kuwaleta wanao katika haya mafunzo haya. Watoto pia waache muda wao waje kupokea mafunzo na wafanye kazi.
Baadhi ya watoto wa chipukizi waliopata mafunzo hayo wameeleza walichojifunza.
Nimejifunza mambo matatu: utiifu, kukataa udhalilishaji na nakipenda sana chama changu.
Nimejifunza udhalilishaji, kukipenda chama changu.
Zaidi ya watoto 60 wa jimbo hilo wameshiriki mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa CCM jimbo la Jang'ombe, ambapo mgeni rasmi mbunge wa jimbo hilo Ali Hassan Kingi ametoa zawadi kwa vijana wote walioshiriki mafunzo hayo.